My friend, sasa wewe
Yes sir. Wamesema sina base.
wanasema una base, waachana na hao watu bana.
Yes sir. Hiyo wananiita half time sir.
Wanakuita half term.
Yes sir.
Sasa mzee wasi wamemuita no term. Hii ni mambo ya dunia.
Pia wanaitana makuzo.
Ndio nilikuwa naangalia sasa, tunataka tuitishe mkutano Siaya, hata sisi tuitane wajomba.
Eh. Yes sir. Tweke ready.
Ama namna gani my friend? Si ni hivyo?
Eh. Eh.
Ulipika chai?
Nilifika.
Umeosha ofisi?
Nimeosha.
Sasa twende unioshe vest.
Yes sir.
Alafu nikupange.
Yes sir.
Yeah. Watu wengine wanapiga kelele hapa, hawajawahi fanya kitu yoyote, hawaelewi anything. Kazi yao ni kuzurura tu na kupigia watu kelele kwa barabara, ati sijui nini, sijui how many times. Ha. Wacha wakati ufike wa campaign, my friend. Watapatwa na kigugumizi, they will not even talk.
Hii mtu ni disaster. Mimi nilisema tangu 2022 mwezi ya 8 tulipopiga kura tu, nasema hii ni disaster. Na I tell you, in the history of this country we have never seen a disaster of this nature. Mtu mwenye anaamuka asubuhi anasema ya kwamba watoto hatalipia shule. A person who does not think about the welfare of our children, he is not worth being our president. Na akwende, unasema akwende huko. Tunaelewana? Kenya hii leo hii ni boma gani haina mtoto ambaye anatakikana kwenda shule lakini wazazi hawana uwezo? Wewe ukitoa ile iliwekwa na Uhuru ya capitation, utuachie watoto, kichwa yako iko sawa? Na unaanza kuzunguka zunguka hapa na maneno mengine hatuelewi. KUZURURA bila bla bla. Na ile mzuri ni hii mtu ya one term aanze kuandika exit plan yake ya kutoka uongozini wa Kenya. Kwa sababu wa Kenya kuna mambo mawili wameamua. Jambo la kwanza ni kwamba Kasongo must go. Hapo iko swali? Si sote wa Kenya tumekubaliana hapa. Hata kule Kisumu alipokuwa ameweka Raila Odinga mfuko, wa Kenya kule Kisumu walisema Kasongo must go. Na walisema Raila akiwa wapi? Hapo. Na nyinyi mnajua watu ya Kisumu na Raila. Ukiona wakiambia Raila na Kasongo, Kasongo must go. Kasongo wako nyumbani. Na ni vizuri aanze kuandika exit plan.
Huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Nani kuambia wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Jesi mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo.
And I've seen him in church today akisema he has an assignment from God to transform Kenya. That is good. But the same God who has given you that assignment is the same one in the Ten Commandments who says, thou shalt not kill. So let us not apply double standards. Huyo Mungu ni yule, hakuna mwingine. Si Mungu ni moja tu. So we cannot say uko na assignment kwa Mungu ufanye hii, at the same time you are breaking the Ten Commandments.
Wewe kama wewe ni mtu wa Migori unasema Ruto 10 bila break, hauna akili. Wakati siasa walikuwa wanapeana, wewe umepewa nini? Hakuna. Watu wa Migori wamepewa nini? Hakuna. Wewe ni Mjaluo unasema 10 bila break, hamjapewa CS, hamjapewa kila kitu. Hata hizi manyumba zimejengwa Migori.
Wale watu watapigia Gachagua kura 2027 ama watu wenye watapigia pande Gachagua watakuwa 2027, hao ndio watakuwa maluza na hao ndio watu watapata hasara sana hapa Kenya. Kitu ya kwanza, wakati huyo jamaa pande yake itaapishwa, pande ya Gachagua, kitu ya kwanza ni kurudi kwa barabara na kuanza kufanya campaign. Si niliwaambia nitatoa Kasongo, si niliwaambia jamaa ni mwizi, si niliwaambia jamaa alifanya, si niliwaambia sijui nini. Yaani nakwambia itakuwa kesi, itakuwa sijui kila saa ni kelele, sijui nini. Mimi nataka kusema hivi, hakuna haja hiyo kelele. Mimi nataka tupee Ruto 10 bila break. Hiyo ni point ama si point? Huyu ni kiongozi ambaye anang'ang'ana. Jamaa alipata inji kama hakuna kitu.
Unga ilikuwa inatoka 300, sahii unga sahii inatoka 120. Jamaa ametujengea nyumba, kila mwananchi sahii inafaa apate nyumba. Jamaa anatupea Hustler Fund. SHA ndio inafanya kazi. Kwani nyinyi mnataka mfanyiwe nini? Hakuna mtu ambaye ni malaika. Kila mtu ako na upungufu yake. Hata Yesu mwenyewe alitumwa na Mungu, lakini kuna watu hawakumpenda. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point. Mimi nitaka kusema hivi. Gachagua wakati anaapishwa hivi ama pande yake itaapishwa, lazima ataanza kufanya kampeni vile alituambia Kasongo sijui ni muuaji sijui ni nini nini na vitu kama hizo. Alafu kitu kingine, huyu jamaa maprincipal wote watakuwa watu wa mlima. Ukizaa mtoto unamuita jina ya mlima, ukioa bibi unaoa bibi kutoka kwa mlima. Manyumba kumi wote watakuwa wa mlima, kila kitu itatoka kwa mlima. Nyinyi mnataka tuende huko? Mnataka turudi hiyo enzi ya Moi? Mnataka kitu kama hiyo? Ndio maana mimi nasema hivi, lazima 10 ikuwe bila break. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni makofi? Kama hiyo ni makofi, si upige makofi basi.
Nashangaa kwa nini kila mtu ananiita cousin. Kumbe sikuwa najua sisi wote ni macousins. Kwa macousins wangu wote wa Kenya na wasalimu, hi cousins. Macousins wangu wote Gen Zs na wasalimu, hi cousins. Macousins wangu wote millennials na wasalimu, hi cousins. Na wapenda bure.
Leo ni National Best Friends Day. Na unajua kwa nini mimi sishtuki hata kama sina best friend? Sisi ni cousins. Hi cousins, hi cousins. Peer pressure haitubebi ngo. Cousins wapendane wasipendane.
Sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Cousins wakae pamoja wasikae? Cousins watafute serikali pamoja wasitafute? Sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Cousins wakae pamoja wasikae? Cousins watafute serikali pamoja.
Watu wangu wa Samburu County, especially wa Turkana na wa Samburu. Mambo ya tribal clashes ilipitwa na wakati. Sisi ni cousins, eh? Hi cousins. Hi cousins.
Venye Raila Odinga alianguka AU, mlipiga sherehe, mkachinja mambuzi, mkamwaga mabia, mkasema Raila Odinga is not even an option in Africa. Mkafuata mpaka mapresident wa nchi zingine, mkawaongelesha vibaya ili Raila Odinga asipigiwe kura. Ni sawa. Sasa Raila Odinga anaonyesha Ruto channel za kazi. Wananchi wanataka hivi. Na vitu vinafanyika. Yeah? Kazi bila break. Na sisi tunajibu 10 bila break. Alafu mnakuja mnatuambia ati oh, Ruto must go. Ati tutoke kwa serikali turudi kwa opposition. Wewe unajua ni nini kwa opposition wewe? Wewe umekaa maisha yote tangu uzaliwe uko ndani ya serikali. Sisi tumekaa kwa opposition, unaenda mahali unaulizwa ID na hebu jina wale watu hebu wataleta that is hiyo ndio kitu yenye tumekuzwa nayo. Mnakuja kutuambia turudi kwa opposition hapa. Kichwani ni mzuri. Eh? Saa hii ni kazi bila break na 10 bila break. It only took one statement Raila kusafisha uchafu yote ya Miguna Miguna. Alikuwa akipiga ati alini betray, alifanya nini? Hizo zote hata kujua. Sasa hii ya Ruto must go, Raila anajua ataisafisha vizuri. Unaona hizo trips zenye hizo channels zenye Ruto anapitishwa. Hizo zote alafu ati 10 ati Ruto must go. Wewe Ruto must go where? Ruto must go where? Wewe kama utaki kwenye Ruto yuko, hama nchi, tafuta nchi yako uende ujiapishe huko ukuwe president. Na mtu mwenye anaweza jiapisha ni mmoja peke yake, Raila Amolo Odinga. Wewe kama utaki hiyo, enda umeze wembe. 10 bila break. I support Raila Odinga but Ruto 10 bila break.
Ruto, the abductions and killing of Gen Zs must stop. Abductions must, killings must. Hiyo ndio tumeamua, lazima tusimamishe mambo ya abductions. Juzi tumekuwa na yule rais wa Finland, Ruto amemwambia mchana ya kwamba mambo ya abductions Kenya imekwisha. Amesema wale wote walikuwa abducted wamerudishwa. Leo twasikia baba wa kijana Albert ametoka kule Nyanza, amekuja Central Police Station Nairobi, analia kijana yake ameshikwa na DCI, ameletwa police station na amekufa akiwa kwa mikono ya polisi.
Pale Central tuambia Bwana Ruto, abductions must and abductions to stop, Ruto must. Sisi pia twasema mambo ya ufisadi. Hii bandari ya Mombasa iko inaenda.
We, siku hizi Gen Z ni wakali kuliko wahenga. Yaani hizo methali zinanimaliza. Guy, eti mtaka yote hupata kaswende. Siku za mwizi ni one term. Hebu endelezeni hapo kwa comments.
Mimi nashangaa mbunge mzima, mbunge mwenye ako county assembly, mbunge mwenye alifukuza Gachagua anakuja kutuambia West Pokot ya kwamba ati ongea na mdomo alafu ongea na huko chini. Kwani huko chini si ni hii mahali mafi naongeanga? Kwani Moroto mdomo naongea alafu huko chini naongeanga? Huko chini Moroto ni mafi peke yake naongeanga Moroto. Moroto, mimi nitakufyeka Moroto. Na hapa West Pokot Moroto, chunga kabisa nitakufyeka Moroto. Hata basari yako mwaka 15 Moroto, kumbe mafi naongeanga huko chini. Usifikirie wewe Moroto vile ulideal na Riggy G huko kwa assembly ukakuja kutuambia ati huko chini naongeanga. Nitakunyorosha Moroto. Kama wewe unataka chini naongea, sasa hapa chini sasa ndio itaongea. Na hapa chini sasa ile mafi natokanga, vile mafi natokanga na vile wewe na yeye nakwenda kama hiyo mafi.